Kusema kwamba mimi binafsi nimecheza michezo hii mingi na experience nayo, lakini mimi binafsi napenda kucheza michezo hii kwa sababu ni michezo mikubwa ambayo inafanya mchezaji uwe mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahia kuendelea kucheza michezo hii na nimejiandaa kutoa kile nilichokuwa nacho kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wangu.
Maandalizi ya wachezaji kwa ujumla.
Sisi kama wachezaji tumeweza kufanya maandalizi vizuri na technical bench letu wameweza kutuandaa vizuri kiakili na kimwili vile vile kuelekea katika mchezo huu, na imani maandalizi tuliyopata wiki nzima hii tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huu, na vile vile tumeandaa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo huu na kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu. Naweza kusema kwamba mchezo huu kitu ambacho unaweza kusema kwamba sija experience kwa sababu mchezo huu una hisia kubwa za watu na unatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni jukumu letu kubeba hisia hizo za wapenzi wetu na wanachama wetu kuweza kuwapatia ushindi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachoweza kusema kwamba sija experience nacho katika michezo hii ni moja kwa moja kuweza kuimagine mechi itakuwaje. Lakini kwamba kwa imani yangu maandalizi tuliyoyafanya na walimu walivyotuandaa tunaweza kwenda kupata performance nzuri kabisa na matokeo mazuri. Naweza kusema kwamba kitu cha kwanza umesema kwamba tumeweza kuruhusu magoli mengi, na nadhani hicho kitu walimu wamekiona na pia tumeweza kukifanyia mazoezi katika viwanja vya mazoezi. Kuna vitu ambavyo walimu wameweza kurekebisha na wameweza kutuongezea. Na vile vile naweza kusema kwamba kuwa chini ya mchezo mmoja sisi haituweki chini, kwa sababu malengo tuliokuwa nao ni ya msimu mzima. Kwa hiyo malengo tuliokuwa nao katika kila game ni kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo hilo ambalo ndio tunaliangalia sasa hivi. Cha kwanza kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba naomba mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba waweze kwa wingi, kwa sababu tunahitaji support yao kubwa, kwa sababu sisi hatuwezi bila wao na wao hawawezi bila sisi, na wao wakiwa nje kama mchezaji wa 12 wanaweza kutupa nguvu sisi ili akuweza kufikisha malengo yetu ambayo tulikuwa nao. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kwa performance nzuri katika mchezo wa kesho. Mimi binafsi nimecheza michezo mingi, huu pia unaokwenda unakuwa mchezo mwingine. Mimi binafsi naweza kusema kwamba nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwapa performance nzuri mashabiki wangu ili kupata furaha katika siku ya kesho. Cha kwanza mimi naweza kusema kwamba kuna vitu ambavyo vinaongelewa nje, sisi kama wachezaji hatuwezi kuviingiza ndani ya timu. Kinachoongelewa nje tunakiacha nje kwa sababu inakuwa ni pressure iko nje. Sisi kama wachezaji tuna nini tuambia na nini kitu timu ina ambacho inahitaji. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumeconcentrate katika mchezo wa kesho kuweza kwenda kupata performance nzuri na matokeo mazuri. Na vile vile tunawarespect wapinzani wetu kwa sababu tumeona kwamba wamekuwa na kiwango kizuri katika mashindano yote. Kwa hiyo hilo pia mwalimu amelifanyia kazi na ametupa mbinu ambazo ni nzuri ambazo zitaenda kufanya kazi katika mchezo wa kesho. Kwanza kwa niaba ya wachezaji sisi timu ya Simba tangu uwanja ufanya marekebisho tumekuwa ndio timu ya kwanza kucheza katika uwanja huo, na quality tulioikuta sio ile ambayo ilikuwa mara ya kwanza, tumekuta quality kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwanza tunapeleka shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu na viongozi wote kwa ujumla ambao wameshirikiana kuweza kurekebisha maboresho, kufanya maboresho makubwa katika uwanja na kuelekea katika mchezo huu kutokana na maboresho yalopatikana, na imani mchezo utaenda kuwa mzuri na kila mchezaji ataonyesha kile ambacho alichokuwa nacho. Na imani kwamba hata watu waliokuwa mbalimbali wa nchi mbalimbali watautazama mchezo huu kwa kupitia nyanja tofauti, na imani kwamba Tutaonekana wachezaji wote na Tanzania kwa ujumla itaonekana mpira wake umefikia wapi.